Kesi imekuwa ngumu mpaka hivi sasa, yaani hata yule mtu ambaye ameagizwa kwenda kupeleka chai na yeye amewekwa ndani. Simu sasa hivi hazihitajiki peke yake, ni pesa tu ambayo inahitajika ili mtu atoke akawe salama. Sasa ule mgogoro ambao watu walikuwa wamehisi labda ni kiki tu imetengenezwa kati ya DiamondPlatnumz, BABALEVO na MBOSSO Khan, Mbosso Mushediri, hali imekuwa mbaya kuliko maelezo ambayo nipo ninakupatia mpaka hivi sasa. Kwa kweli DiamondPlatnumz amepaniki, na Mbosso na yeye amepaniki, anaona kama anavunjiwa heshima vile kwa namna moja ama nyingine. Sasa Mbosso, unajua mchana alikuwa ameposti posti moja ambayo alikuwa anasherehekea mafanikio yake ambayo yamepatikana kwenye ngoma ya Power ya kupata almost views milioni 23. BABALEVO akaja kujibu ya kwamba ama akaja kuonesha posti ama reply kwenye posti hiyo akasema tupe melodi yetu na emoji za kucheka, akaenda kuunganisha. Sasa Mbosso akashindwa bana, akaona sasa kama unyonge umezidi, sasa hivi lazima nifanye kweli. Akamtagi BABALEVO, BABALEVO, mbona kama tuna ugomvi wakuu, shida nini? Ulitaka nikubali nimeandikiwa wimbo wangu 50% na ukweli haupo hivyo? Nahangaikia ukubwa wangu, kwa nini nidogoshwe? Au sipaswi na mimi kukua? Kama shida ni melody au kunipatia kipande, mimi pia sijawahi kuwa na mchango wowote katika kazi zenu. Au nilipaswa pia niseme nyimbo nilizochangia na niseme asilimia ni mara ngapi nimekuwa mwingi wa kushukuru kwenu? Natakiwa nishukuru vipi? Au nishukuru hadi nikufuru? Tumeishi vizuri kwa amani na upendo. Haya mapokezi yasipoteze udogo wetu wakuu. Hizi ni nyakati tu tunapita, na mwingine pia atafanya vizuri. Mimi ni mdogo wenu, nikifanya vizuri ni taswira mzuri ya malezi mazuri niliyoyapata kutokea kwenu. Bana, ilikuwa ni posti ambayo imepandishwa na nguli ya muziki mkali wa Melody Mbosso Khan, Mbosso Mushedire. Bana, Mbosso alikuwa amekufunguka mambo yote. Sasa kitu ambacho kilikuja kuonekana ni kwamba baadaye DiamondPlatnumz akaja kuposti na yeye kwenye account yake ya Instagram kupitia Insta story yake, akaandika, akawa anawakaripia kama wote, akamwambia kaanza na BABALEVO, official BABALEVO, wewe ni kijana mwenzangu na naheshimu nafasi yako, ila unapoelekea unanilazimisha kukaa mbali na wewe, maana unafanya nihisi kuna ajenda nisiyojua unanitengenezea. Akamtagi kwenye aya ya pili Mbosso, una haki ya kutopendezwa, kuchukia na kureact kwa namna yoyote unayohisi ni sahihi unapokosewa, ila naomba usinijumuishe kwenye ujinga wa BABALEVO, na nadhani tulishaongea hili si mara moja wala mara mbili, tena kwa ushahidi na mifano. Na waheshimu, naombeni heshimuni heshima ninayowapa, ila kama mna ajenda nisiyojua kupitia kivuli changu na mioyo yenu inawaambia ni sahihi mnayoyafanya haya, endeleeni. Huyu alikuwa ni DiamondPlatnumz akienda kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Bana, na yeye Mbosso akasema kwa sababu umeposti kwenye Insta story na mimi nakujibu huku huko kwenye Insta story. Na yeye akaenda kuposti kupitia Insta story yake, Mbosso akasema mimi na BABALEVO wapi na wapi? Hatukutani, hatufanyi kazi pamoja, hatushindi pamoja na wala hatusafiri pamoja. Akaweka na emoji ya kushangaa. Tusizunguke mbuyu, mtu pekee wa kumkanya BABALEVO ni wewe bro, sio mimi. Na ukiamua kumkanya serious ataacha tu. Nimetumia neno serious, sio kumkanya na baadaye kwenda kuchekelea kwenye comment. Sijawahi kukuvunjia heshima na sitakuja kukuvunjia heshima. Mchango wako kwenye maisha yangu ni mkubwa mno, nikisema leo nikukosee hata Mwenyezi Mungu hawezi kunibariki. Heshima yangu kwako ni mpaka siku na kufa. Bana, BABALEVO akaona kama kesi ishakuwa ngumu hii bana. Yeye mwenyewe akamposti DiamondPlatnumz akaambatanisha caption anasema Mzee Lukunga, sina ajenda yoyote na Mbosso na wala siwezi kupanga njama yoyote na Mbosso, nisamee mzee wangu. Bana, BABALEVO akaamua kutupa taulo kwamba ugomvi bana, naona sasa hivi unaenda sehemu mbaya na natakiwa niweze kutulia, mambo yaweze kwenda kuwa kama kawaida. Lakini palipofikia ni hatua mbaya sana, kwa sababu naona kilichomkasirisha Mbosso ni ile posti ambayo alikuwa amepandisha BABALEVO ya kureply kile kitu ambacho DiamondPlatnumz alikuwa amekiambatanisha kwenye Insta story yake, alafu Diamond akaja kucomment pale chini emoji za kucheka. Nadhani kile kitu kaja kuonesha kwamba huyu jamaa anasema anamkanya Baba Levo, alafu mwishoni anaenda kuchekeleana kwenye comment. Nadhani kuna kitu ambacho kimemjaza upepo sana Mbosso, anaona kwamba mbona inadharaulika, alafu kama sipewi heshima ambayo nastahili au imekuwaje? Nadhani hiki kitu bana kitaenda kutupatia majibu sahihi kadri siku zinavyoenda, kwa sababu mgogoro umeinuka na kushusha sio vita ndogo.